Hakuna.
Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaendelea katika maeneo ya Othaya, Mukuruweini, Karatina, Gatitu na Giakanja, kaunti ya Nyeri. Kampuni ya Safaricom inasherehekea miaka 24 tangu kuanza huduma zake humu nchini. Wakazi wa maeneo hayo wamejishindia zawadi kemkem. Mwandishi wetu Mary Muoki yuko kwenye msafara huo na sasa tunaungana naye mubashara ili atupashe yanayojiri. Mary, uko wapi kwa sasa na ni kitu gani kinaendelea?
Asante sana. Tuko eneo la Mukurweini katika kaunti ya Nyeri ambako hii leo imeingia siku ya pili tangu msafara huu wa Safaricom kuanza ziara yake ya eneo la Mount Kenya, na ambapo pia ni ziara ya kuadhimisha miaka 24 tangu kampuni hiyo kuanzishwa, na hivyo basi mashabiki na macustomers wa kampuni hiyo wamejipatia nafasi ya kujishindia zawadi kemkem. Na kwa sasa nataka niungane naye Nick Murila ambaye anasimamia usalama eneo hili, atueleze, je, msafara huu unapoendelea hali ya usalama iko vipi? Nick? Okay, hujambo, nitakushikia.
Asante sana. Si Safaricom baada ya miaka 24 tumeona ni vizuri kuenda tukirudisha shukrani kwa wateja wetu. Kwanza kabisa kusikiliza zile shida wako nazo, zile tunaweza suluhisha tusuluhishe, na pia kuwasikiliza vile wanatuambia. Kwa hii ziara ya pande ya Central Kenya tumeanza jana Murang'a County, leo tuko Nyeri County, tumeanzia pale Othaya, tuko Mukurweini saa hii. Sasa tunaelekea pande ya Karatina na tumalizia Nyeri, na kesho tutaendelea ziara hii yetu ya kuambia wateja wetu asante. Tutaendelea kuwatunukia zawadi kadhaa kadhaa, tunawapatia kuku, tunawapatia mbuzi, tunawapatia airtime na bado tunasuluhisha mashida yao. Kwa hivyo tuko hapa na tunataka kusema ni asante sana kwa kukaa na sisi miaka 24, na tunaangalia hii miaka ingine 25 inayokuja muendelee kuwa wateja wetu. Asanteni sana na mbarikiweni.
Asante. Nataka niungane na customer mmoja ambaye ameweza kujishindia simu na kuna hadithi nzuri kwa hii simu yake. Anatuambia amekuwa na simu moja kwa miaka 14 na hiyo simu aliipata na Bonga Points, na hii leo pia Safaricom ameweza kumzawadi na simu, na kama unavyoona ameshikilia kasimu kake ambako ameishi nako miaka mingi. Nataka tujue jina yake alafu tuendelee kutoka hapo.
24.
Hujambo?
Mzuri sana. Mimi naitwa Simon Mwangi Muriuki na mimi ni mkaaji wa Mukurweini, na mimi nasikia raha sana kwa sababu yalikuwa wakati Safaricom ilianza, mimi mwezi wa 6 nikanunua yalikuwa simu ya Siemens na nikanunua laini ndio ilipotea, na hiyo laini yalikuwa niliweka kadi ya 250 tu ya 250 250, yalikuwa hiyo kakadi kwa kalikuwa kanawekwa kwa siri, kalikuwa kanawekwa kwa siri, na alafu yani kwa hiyo siri yani kwa hapo kwa unapatio inawekwa kwa mfuko ingine hiyo kakadi na kawekwa kasiri, yani kwa hapo ukinunua hiyo ya 250.
Na hii leo umeweza kujishindia simu mpya. Hebu tueleze unasikiaje?
Ile leo kwanza nimejishindia simu na mimi siwezi sema kitu, ni kuambia Mungu awabariki sana kwa ile raha mimi niko naye, niko na raha tele tele tele, na vile nimesikia ni kwa Safaricom sija goagoa hata siku hata moja, kwa mi niko baba baba kwa baba, yani kwa baka na Safaricom mpaka mwisho yangu, kwa sababu sio mwisho ya Safaricom, mwisho yangu.
Okay.
Mimi nasema shukrani sana na mbarikiwe sana.
Asante Mwangi. Kama ulivyoona mambo ni hayo. Huyu mzee hiyo simu amekuwa customer Safaricom kwa miaka 24 na ile credit card alinunua miaka hiyo ambayo ilikuwa ikiitwa green card wakati ule ya 250 shillings bado ameiweka kuonyesha kwamba wazee wanajua kuhifadhi vitu. Na kuregesha kwako studio, sisi sasa tunataka tupange msafara mpaka kwa mji ulio next kwa hii ratiba yetu. Asante.
Mary Muoki huyo akiwa Mukurweini huko Nyeri na msafara wa Safaricom. Kwingineko, tume ya maadili na kupambana na